Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Kamati ya amani ya madhehebu ya dini mkoa wa Dar es Salaam yamtaka katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Abdulrahman Kinana kuwa makini na kauli anazozitoa dhidi ya viongozi na watendaji wa serikali, hususan wale ambao wanalalamikiwa na wananchi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema hayo leo kufuatia kile alichodai kuwa ni kauli za kukatisha tamaa ambazo katibu mkuu huyo wa CCM amekuwa akizitoa kwenye ziara anayoifanya hivi sasa katika maeneo mbalimbali nchini, na badala yake ajikiti katika kuzungumzia namna ya kutatua mahitaji ya msingi ya wananchi.
Kushughulikia zaidi matatizo ya msingi yanayowagusa wananchi walio wengi kama vile matatizo ya maji, umeme, kupungua kwa uwajibikaji kwa baadhi ya watumishi wa serikali, kukithiri kwa vitendo vya rushwa, ufisadi. Pia kulipatia ufumbuzi suala la madai ya walimu, kuwapatia mikopo watoto wa vyuo vikuu ambao hadi sasa wamekwama kujiunga na elimu ya juu na wengi wao wakiwa ni watoto wa maskini, na suala la upatikanaji wa dawa muhimu katika hospitali za umma. Haya ndio mambo ya msingi ambayo yakikaa sawa, Watanzania walio wengi watazidi kukipenda na kukiamini chama hicho.
Kwa upande mwingine, Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum akizungumzia mchakato wa kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa amesema Waislamu wana wajibu wa kuisoma katiba hiyo na kuielewa ili ikifika wakati wa kupiga kura Aprili 30 mwaka huu wapige kura bila kushinikizwa.
Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hatuwaelekezi waumini wetu kwamba washiriki katika swala la katiba na wapige kura ya hapana au kura ya ndio. Sisi tunawaacha, wameumbwa wakiwa huru Waislamu wa nchi hii, wao wenyewe wataisoma katiba na kila mmoja atatoa maoni yake, atapiga kura ya ndio au hapana.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania leo imewasilisha mswada wa sheria kudhibiti silaha ya mwaka 2014 kwa mara ya pili ili kudhibiti matukio ya uhalifu yanayojitokeza nchini kutokana na ukosefu wa sheria madhubuti ya umilikishaji na matumizi ya silaha. Akiwasilisha mswada huo leo bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Pereira Ame Silima amesema mswada huo unalenga kuimarisha mfumo wa utoaji wa silaha kwa raia na kampuni za ulinzi kwa kibali maalum kutoka katika mamlaka za utoaji silaha hizo.
Sehemu ya tatu inapendekeza masharti ya leseni ya kumiliki silaha na risasi. Katika sehemu hii inaelezwa kwamba mtu yeyote hatapewa kibali cha kumiliki silaha au risasi isipokuwa kama amepata kibali au ruhusa kutoka kwa msajili. Sifa za umilikaji wa leseni inatamka mwombaji kufanya majaribio na mafunzo ya uwezo katika asasi za serikali zilizothibitishwa. Aidha, sehemu hii inaeleza kwamba kamishna wa polisi wa Zanzibar atakuwa msajili chini ya sheria hii.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Kaimu kamishina wa uhamiaji nchini Tanzania Panieli Mgonja amewataka maafisa wa uhamiaji kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuzingatia suala la utunzaji wa mazingira katika maeneo yao ya kazi. Bwana Mgonja ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana maofisa hao kwa lengo la kuwaeleza namna idara ya uhamiaji nchini itakavyotekeleza sera ya uhifadhi bora wa mazingira.
Kwa kuwa sheria ya usimamizi wa mazingira pamoja na miongozo mbalimbali imetupa jukumu la kufanya, sisi kama idara hatutakaa hivi hivi bila kufanya chochote katika kutekeleza sheria na miongozo hiyo. Kama mlivyofahamishwa hapo awali, tumeandaa rasimu ya mkakati wa utekelezaji wa usimamizi wa mazingira ambayo leo itawasilishwa kwetu viongozi na watendaji ili kupata maoni zaidi.
Na namna ya kuchannel malalamiko ni kwenda High Court, na lazima likae jopo la majaji watatu. Kwa hiyo sasa ile haki sasa ndio inaweza ikasikilizwa. Nani alichafua mazingira kivipi? Akikutwa na hatia anawajibika. Kitu kishakuwa haki tu, ukishaita it's a right. Kuna namna ya kuenforce right na sheria ipo kabisa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.